Sheni la kigeto geto leo limepigwa la kigeto geto.
Mwendo wa kigeto geto.
Kigeto geto. Tumeanzia Tunisi, tumekuja Angola, tumemalizia Benjamin Mkapa. Kigeto geto tu. Tena kibabe zaidi, kamba hizo mbili. Tunachukua clean sheet. Na kuambia mapema, taarifa nilizopigiwa na Musepe, Spider kama la golikipa bora barani Afrika. Mashindano yote.
Hiyo ya kwako kutoka Mwembe Yanga sasa.
Nakupa kodi hiyo.
Hiyo ya kutoka
Kutoka hapa Mwembe Yanga alikokufa mzee Yanga, nakupa hiyo. Spider Kamala golikipa bora, yani Charles Ahoua, sawa, ndo MVP wa mashindano yote barani Afrika. Ya.
Wewe unaliona hilo? Kabisa.
Kabisa. Kibu Dennis, sawa, Kibu Dennis ndo winga bora msumbufu barani Afrika.
Ni furaha kiasi gani mnajisikia wana Simba mara baada tu ya usajili uliofanyika dirisha kubwa, lakini ushindani ligi soka Tanzania bara na kuibuka kama kinara wa kundi A?
Yaani furaha kubwa sana kwa sababu sisi tunajenga timu. Tumepewa nafasi ndogo sana kwenye mashindano ya ndani pamoja na kimataifa, lakini tumeonyesha kwamba sisi ni wakubwa hapa ndani na wakubwa kule kimataifa. Tunaongoza ligi hapa ndani na mpaka sasa hivi tunaongoza kundi kule barani Afrika. Tunasubiri vile vigololi kuchanganya. Ndugu zetu walishangilia kundi hizi awamu, sawa, wanasubiri sasa kubeba matarumbeta kwenda kupokea wageni. Wanarudi kwenye shughuli zao walizoanza 2019 mpaka 2024. Wataanza tena kupiga matarumbeta kwenda kupokea wageni. Sisi huko hatupo, sisi tunasubiri vigololi vichanganywe vile. Nani anakuja? Juma Shabani. Yoyote atakayekuja tunaenda kumalizana naye. Tunaanzia away blaza.
Mmetoka kujenga timu, mpo kwenye ushindani.
Tuko kwenye ushindani, tunaongoza ligi, tunaongoza kundi. Dakika za jioni kibabe, yani watoto tumewatangulisha saizi muda kukaa wakubwa.
Hiyo kauli mmeifuta.
Tumekaa wenyewe.
Hiyo kauli mmeifuta.
Ipi hiyo?
Ya kujenga timu.
Ya kujenga timu bado iko pale pale. Ipo pale pale blaza.
Umesema mnashindana.
Nisikize kwa makini.
Umesema upo kwenye ushindani.
Tunajenga timu lakini tunashindana vile vile. Sawa, huwezi kujenga timu umetulia. Tunajenga timu huku tunashindana. Ile sio academy blaza. Ile ni timu professional. Kwa hiyo unajenga huku unashindana. Kwa hiyo huku tunajenga huku tunashindana. Na ndio maana mpaka saizi hatujamuingiza mtu yoyote dirisha dogo. Kuonesha tuliokuwa nao bado wanatosha. Tajiri tunao, wachezaji tunao na viongozi tunao, tunatamba nao.
Kwenye hii michuano mliopo, amezungumza Ahmed Ally kabla ya mpira hujaanza. Wenzenu wamefika hatua ya fainali. Mnadhani mna jukumu kubwa kiasi gani kuhakikisha kuwa mnatoa kombe hili?
Mimi nikwambie kitu, wao wamefika fainali, si ndio wa kwanza kufika fainali. Yaani hii ikawa sawa sawa na imamu wa msikiti. Kavaa dalizi nyeupe, leo kabadilisha kavaa dalizi ya ugolo, imamu kabadilika.
Imamu anabaki.
Imamu ni yule yule tu. Kwa hiyo muunganiko yale makombe yaliyoungana ndio wao wamefanyaje? Wamecheza fainali, lakini sisi tulicheza kabla yao wao, ambao wanaita Abiola Cup, na wao walikuwepo kipindi cha Abiola, lakini hawakufanya.